Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Vital'O umemalizika na Young Africans anafuzu kwenye hatua inayofuata, hatua ya kwanza kwa jumla ya mabao 10. Manne akifunga kwenye mchezo wa kwanza, 6 akifunga kwenye mchezo wa pili, na ni 10-0. Wanatupia wengi. Clatous Chota Chama anang'aa kwenye mchezo wa leo, bao 1 na asisti 3. Tuko na Farihani Asisti 4.
Nne. Na assist nne.
Tuko na Farhan Kihamu hapa, tunapiga story, fanya uchambuzi wa dakika 90 kuitazama Young Africans dhidi ya Vital'O. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko mzima?
Alhamdulillah.
Shwari.
Mungu mwema.
Chama anatupia bao na assist 4. Yaani mpaka umenikumbusha assist 4. Clatous Chota Chama performance yake unaiona vipi tangu alivyoingia Young Africans?
Ni timu mpya, mazingira mapya, mfumo mpya, kocha mpya. Automatically ni kwamba anajaribu kitu kipya kwenye timu mpya kabisa. Quality ya Clatous Chama ni ya juu sana, uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini one thing ni kwamba unapomiliki wachezaji wengi wenye uwezo kama wale, unahitaji kuwa na system nzuri. Kwanza ni wapongeze wachezaji ambao wanacheza nyuma ya Clatous Chama, Duke Abuya, Jonas Mkude leo hiyo wamefanya kazi kubwa sana. Unahitaji wachezaji ambao wako tayari kusuffer ili Clatous Chama awe huru kupoteza mpira ama kuichezesha timu. Ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini pia wanapaswa kupongezwa wafungaji ambao wameweza kuexecute zile pass za Clatous Chama. Stephane Aziz Ki, Prince Dube, Mudathir Yahya wameweza kuconvert zile nafasi ambazo Clatous Chama amezitengeneza na zikawa mabao. Kwa hiyo cha kwanza ni system nzuri ya Yanga wakabaji, cha pili wale ambao wamaliziaji execution, cha tatu sasa anakuja Clatous Chama mwenyewe, kimpira anaitwa X Factor, mchezaji ambaye si muongeaji uwanjani, mchezaji ambaye hana mambo mengi uwanjani, lakini man on position na ni midfielder ambaye kwenye half space ni moja kati ya quality kubwa sana. Nimelihutubia sana ili taifa la Mwalimu Nyerere, nimelihutubia kwa muda mrefu sana kwamba kwenye historia ya nchi haijawahi kuwa na kiungo namba 10 kama Clatous Chota Chama. Sahau kuhusu wachezaji wa zamani ambao watu wengi walikuwa wanatazama, wanawasikia kwenye redio, mtangazaji anaweza kawa na mahaba yake binafsi. Sahau kuhusu mechi chache ambazo walikuwa wanazitazama kwenye viwanja vyao vya nyumbani, labda Yanga Simba zikicheza na Sigara, zikicheza na nani katika uwanja wa Uhuru, vikienda mikoani, watu wa mikoani pekee wanaiona. Ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa kidigitali unamverify Clatous Chama kama ni mchezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea. Tazama chati ya wafungaji bora wa CAF Champions League, tazama chati ya wafungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara, tazama quality ambayo amekuwa nayo. It tells a story. Women lie, men lie, but numbers don't lie.
Numbers don't lie, lakini wanawake wanadanganya na wanaume pia wanadanganya. Tumeshuhudia wakati Gamondi anasajili kikosi cha Young Africans, watu wengi walikuwa wanasema hii timu itamshinda Gamondi kwa sababu wachezaji anaowasajili ni wengi, alafu wenye quality kubwa. Aliongezeka Jean Baleke, akaongezeka Prince Dube, bado kulikuwa kuna Pacome, kulikuwa kuna Max, kuna Stephane Aziz Ki. Kwa namna ambavyo umemwona Gamondi alivyocheza mechi za kirafiki, tumemwona Yanga Day, lakini pia na mechi hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika, unaweza kutazama ni kwa namna gani Gamondi labda amefanikiwa kwa kile ambacho watu walikuwa wanakiona kwamba hatafanikiwa.
Game ni dhidi ya Vital'O. Burundi ni moja kati ya taifa ambalo liko vizuri sana tactically kwa sababu ina walimu wengi wazuri. Etienne Ndayiragije anatokea Burundi, amefanya kazi kubwa sana, one of the best coaches. Masud pia kama sikosea anatokea Burundi. Tactically umeona namna ambavyo Vital'O walikuwa wanacheza. Kwangu mimi amewin kwa sababu compactness ya Vital'O ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Tazama game dhidi ya Kaizer Chiefs, tazama game dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya TS Galaxy, dhidi ya wale wa Jerumani Augsburg, dhidi ya Simba, dhidi ya Azam na leo dhidi ya Vital'O.
Augsburg.
Zaidi ya game 7 imekupa shape ya Yanga nini ambacho wanakihitaji. Kilichokuja kubadilika ni economics of time. Namna gani unawatumia Clatous Chama, Pacome na Aziz Ki. Wanaingia kwa muda gani na kwa game gani? Kwenye game ambayo timu ziko free, hazipo compact, unaweza ukawatumia wote. Ukicheza na watu ambao wapo compact wanahitaji wanashambulia kupitia counter, kuna ambao wanabidi waanze nje. Leo wameopt kuanza na Max na Aziz Ki bench, baadaye wakaingia. Maana yake ni kwamba lazima uwagawe dakika. Kwangu mimi sioni kama timu itakuwa na balance ukiwa na Aziz Chama na Pacome, haswa katika first half ambayo ni game reading, game ambayo inahitaji utulivu, huwezi kuwatumia wote. Lakini kuna games ambazo unaweza ukawatumia wote. Kwa hiyo kwangu mimi football na vitu viwili, kuna role na position. Hawa wachezaji ambao wanakupa kitu tofauti, uwezo tofauti, kwangu nimeona ameweza kuwatumia wote.
Tukiachana na Young Africans, kuna Azam FC ambao nao pia walikuwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza walicheza nyumbani, mchezo wa pili huenda labda umepata nafasi ya kutazama mabao ambayo wamefunga, kwa sababu wamefungwa mabao mawili na wametoka kwa aggregate ya 2-1. Unaweza kuzungumzia vipi performance ya Azam kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Miaka mirefu walikuwa hawajaingia na wameingia, wametoka kwenye hatua za awali.
Nafikiri cha kwanza Azam hawapaswi kubezwa. Wanatengeneza project yao, Rome haikujengwa kwa siku moja. Wanahitaji kutrust kile ambacho mwalimu anakifanya. Wanahitaji kutrust project ambayo wanaitengeneza. Kwangu mimi Azam anachokipitia Simba aliwahi kukipitia wakati anatengeneza project yake, alikuwa anatoka hatua za awali. Wapo kwenye try and error, watu hawapaswi kuwahukumu, wametengeneza, wamesajili wachezaji wengi wapya. Naamini Azam baada ya misimu miwili mbele au mitatu itakuwa sahihi kuwahukumu, lakini hapa mwanzo to me siwezi kuwahukumu Azam kwa chochote.
Zipo taarifa pia huenda kocha Dabo akaondoshwa kutokana na kutokufanya vizuri kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Nadhani viongozi wa Azam FC watakuwa sahihi kufanya tukio hilo.
Obviously inategemea kwamba malengo yao yakoje. Kocha anaajiriwa kwa sababu ya malengo na anafukuzwa kwa sababu ya malengo. Kama malengo yao yalikuwa ni makundi klabu bingwa Afrika na hajafikia, it's okay kumtimu.
Lakini na amesajili na umesema kwamba project wanaifanya ni ya kuwapa muda hata miaka miwili mitatu baadaye.
Sasa si ndo game ya malengo? Muda inapewa timu, sio kocha.
Sio kocha. Akipewa mtu mwingine, kocha mwingine pia anaweza kufanya vizuri zaidi ya Dabo nadhani.
Wanahitaji muda bado. Ni timu nzuri, inahitaji muda. Kwangu mimi lakini nachokiona ile timu akipata kama coach Nabi anaweza akafanya makubwa.
Nikushukuru, asante.
Sana sana.
Nilikuwa na Farhan Kihamu tukifanya uchambuzi wa dakika 90 za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Vital O aggregate ya 10-0. Lakini pia tumezungumzia Azam FC ambayo imeondoshwa kwenye mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutoka kwa aggregate ya 2-1. Azam FC alishinda nyumbani, ugenini ameenda kufunga mabao 2-0. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Atibu Mgeja. Nilikuwa na Farhan Kihamu tukipiga story, tukifanya uchambuzi wa timu hizi mbili, Yanga pamoja na Azam FC ambao walikuwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa amebakia Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika. Azam FC ametolewa. Kesho Coastal Union pia atakuwa hapa dhidi ya FC Bravos, lakini pia ana mtihani wa kufunga zaidi ya mabao matatu ili kuweza kuingia kwenye hatua inayofuata. Lakini pia Simba atakwenda kucheza kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo tuna timu ya Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ya shirikisho pia tutasubiri mpaka kesho tuone Coastal Union anaweza kuendelea ama vipi, lakini pia Simba bado yupo kwenye next stage.